Hivi uliwahi kujiuliza ni kwa nini biashara nyingi huwa zinakufa kabla ya kufikia yale malengo ya biashara ambayo mfunguaji ya biashara alikuwa amejiwekea kwamba nataka biashara yangu ifikie sehemu fulani, lakini tafiti zinaonyesha mpaka 90% ya biashara zote huwa zinakufa ndani ya kipindi cha miaka 3 mpaka 5. Sasa uliwahi kujiuliza ni kwa nini biashara nyingi zinakufa kabla ya kufikia malengo? Nitakupa juzi kuna mtu alikuja, nitakupa mfano kwa kuna mtu juzi alikuja akawa ananiambia biashara yangu siku hizi haiendi, biashara yangu inaelekea kufa. Kwa hiyo alikuwa anahitaji ushauri, akawa ananiambia unafikiri naweza nikafanya nini ili kuweza kuiokoa biashara yangu? Akanambia na siku hizi napata mpaka wale wateja wa bei rahisi, yani mteja akija dukani kwangu kununua vitu wanataka niwauzie kwa bei rahisi. Kwa hiyo inaelekea hatua mpaka sasa naanza kupata hasara. Nilichomwambia, nilimwambia tatizo sio biashara. Alikuwa anataka, akawa ananiuliza kwamba anaweza nikabadilisha biashara. Nikamwambia tatizo sio biashara, tatizo ni wewe. Alishangaa kidogo akasema tatizo ni mimi, mimi mbona niko vizuri, nafanya kazi kwa bidii, biashara yangu naijali, naifanyaje? Nikamwambia tatizo ni wewe. Sasa nataka nikufikirishe kidogo kwa sababu watu wengi wanaanza biashara kwa sababu zisizo za msingi. Watu wengi wanaanza biashara kwa sababu zisizo za msingi. Watu wengi wanaanza biashara ili mwingine anasema mimi sina kazi, kwa hiyo kama sina kazi nianze biashara. Lakini mwingine anaanza biashara kwa sababu anaona kwenye biashara naweza nikatengeneza pesa nyingi. Au mwingine anaanza biashara kwa sababu nataka nitengeneze pesa kwa njia ya haraka na kwa njia rahisi. Wakati unatakiwa, unapotaka kuanza biashara ni lazima uone kuna uhitaji. Kile ninachotaka kukiuza lazima nione kuna uhitaji. Unaanza biashara, lazima kuna kitu unataka uongeze uthamani kwenye soko. Unapokuwa unataka kuanza biashara ni lazima uhakikishe kwamba mimi ni mtaalamu wa hiki ninachokwenda kukiuza. Nikufikirishe kidogo. Tuchukulie kwamba kuanzisha biashara ni kama kuendesha ndege. Huwezi kuendesha ndege kama huna ujuzi. Huwezi kuendesha ndege kama hujapata mafunzo ya kuendesha ndege. Kwa hiyo unamuuliza mtu, anakuja anakuambia mimi nataka kuanzisha biashara. Unamuuliza, unajua kuendesha? Turudi kwenye mfano wetu. Unaweza kuendesha ndege? Anakuambia ndege sijui. Ulishawahi kuendesha? Sijawahi kuendesha, ila napenda tu kuendesha ndege. Unamuuliza, unajua unapotaka kwenda na hii ndege? Anakuambia hapana, mimi napenda, naona nina idea, nina nini. Huwezi kufanikiwa kwa sababu hauna mafunzo kulingana na kile kitu unachoenda kukifanya. Kwa hiyo lazima uwe na sababu maalum na sababu za msingi za kuanzisha biashara, lakini pia lazima ujifunze, kwa sababu usipokuwa na ujuzi huwezi. Yani chukulia hata kwa mfano kuanzisha biashara ni kama kuendesha gari. Huwezi kujua funguo zinakaa wapi, kuweka kubadilisha gia, kufanyaje, kama huna ujuzi huwezi. Kwa hiyo watu wengi wanaenda kufungua biashara wakiwa hawana ujuzi, ndio maana biashara nyingi zimekuwa zinafeli. Kwa hiyo ukitaka kuanzisha biashara hakikisha unakuwa na ujuzi wa ile biashara unayotaka kuanzisha, kwa sababu usipokuwa na ujuzi huwezi kufanikiwa na huwezi kufika popote. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye maisha ya biashara, unatakiwa uwe na ujuzi wa kwenye kile unachokwenda kukifanya. Lazima ujifunze. Kama unataka kuanzisha biashara ya keki, lazima ujifunze kwamba ili mtu aweze kutengeneza keki anatakiwa awe anafanya, awe ana vitu gani, afanyeje, nitauzaje. Lazima ujifunze na namna ya kufanya masoko, lazima ujifunze namna ya kuendesha biashara, ujifunze namna ya kutunza fedha. Kwa hiyo ili uweze kuanzisha biashara yenye mafanikio inakuhitaji ujifunze, kwa sababu uzuri wa kujifunza unakusaidia kwamba hata ukiwa umeanzisha biashara moja una uwezo wa kufungua biashara nyingine ya tofauti, kwa sababu tayari una ule msingi wa elimu ya namna ya kufanya biashara. Hebu fikiria kama wewe ni dereva, tayari unajua kuendesha gari aina moja. Ukiletewa IST unaweza kuendesha, ukiletewa labda Nissan Patrol unaweza kuendesha, ukiletewa V8 unaweza kuendesha. Kwa sababu gani?
Tayari una ule ujuzi wa kuendesha. Unaweza kukutana na changamoto ndogo ndogo tu, labda huku gia unabadilisha hivi, hizi manual, hizi automatic, lakini kwa kuwa una ule msingi wa kuendesha ni unakuwa na ule urahisi wa kuweza kufanya. Kwa hiyo hata kwenye biashara pia ni hivyo hivyo. Ukishakuwa na ujuzi wa kufanya biashara moja, ukishakuwa na ujuzi, ukishapata zile training za biashara, ni rahisi kutoka kwenye biashara moja na kwenda kufungua biashara nyingine ya tofauti na ikafanikiwa. Sio kwamba inafanikiwa ile biashara nyingine ya tofauti kwa sababu soko ni zuri, hapana, inafanikiwa kwa sababu imempata mtu sahihi ambaye ana ujuzi wa kufanya ile biashara. Kwa hiyo katika biashara hakikisha unapata ule ujuzi kulingana na ile biashara unaenda kuifanya. Hakikisha unakuwa mtaalamu kulingana na ile biashara unayokwenda kuifanya. Lakini jambo la pili na la muhimu na la mwisho linalofanya biashara nyingi zinakufa kabla ya kufikia malengo ni kutokuwa na ujuzi wa kuuza. Niliongelea kwenye video iliyopita, leo sitakwenda deeply sana kwa sababu nilishaongelea. Kama unahitaji kuangalia utaangalia kwenye video ya nyuma. Lakini usipokuwa na ujuzi wa kuuza huwezi kufanikiwa kwenye biashara, kwa sababu material yote utakayotaka, fedha yote utakayotaka, ni lazima ujifunze namna ya kuuza. Lazima ujifunze unawezaje kuuza ili uweze kupata fedha, kwa sababu bila fedha, narudia kusema kwamba bila fedha huwezi, yani bila kupata fedha biashara yako haiwezi kuwa wala haiwezi kuendelea. Kwa hiyo lazima uhakikishe kitu cha kwanza una ujuzi wa kile unachokwenda kukifanya. Lakini ukishapata ujuzi pia, lakini lazima ujifunze pia na namna ya kuuza. Ukishajifunza namna ya kuuza, ukishakuwa na ujuzi, itakuwa rahisi wewe kufanya negotiation na wateja, itakuwa rahisi kufanya masuala ya marketing, itakuwa rahisi kufanya mambo ya kuuza. Kwa hiyo utakuwa tayari una uafadhali, utakuwa tayari una experience. Kwa sababu na nitakupa kitu kwa kutakuwa na faida kubwa sana kama uliwahi kufanya biashara na ukawa una fail, uliwahi kufanya biashara na ikafa. Kwa hiyo kama uliwahi kufanya biashara ikafa, alafu ukapata mafunzo ya kufanya biashara, ya namna ya kufanya biashara, wewe ukipata mafunzo ni tofauti na yule ambaye hakuwahi kufanya biashara na akapata mafunzo. Kwa hiyo kama uliwahi kujaribu, kama uliwahi kuanza na ukapata mafunzo, utakuwa na biashara ambayo ina maendeleo makubwa sana, biashara ambayo ina mafanikio makubwa sana, kwa sababu utakuwa unachanganya ule ujuzi uliopata na experience ambayo umeipata kwenye biashara. Kwa hiyo unaweza kujiuliza, mimi mafunzo ya biashara naweza nikayapata wapi ili niweze kuanza biashara au niweze kuendeleza biashara? Usiwe na wasiwasi, mafunzo utayapata hapa hapa. Kwa hiyo endelea kufuatilia chaneli yetu, endelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya biashara, kwa sababu tuko kwa ajili yako, tupo kuhakikisha biashara yako inaendelea, tupo kuhakikisha biashara yako haifi kabla haijafikia malengo. Kwa hiyo leo niliamua niwaletee hilo kwamba ni kwa nini biashara nyingi zinakufa kabla ya kufikia malengo. Asante na karibu tena. Usichoke kujifunza, kwa sababu maisha siku zote ni kujifunza.